Kweli kwa mashabiki wa Simba hali sio nzuri, lakini kwa upande wa Yanga mambo yanaenda sawa kabisa, bao likiwa ni 1-0 likitupiwa kambani na Amissi Tambwe, bao ambalo tunaweza kusema limeleta tafrani kwa namna moja au nyingine, lakini mwamuzi akishasema ni goli hakuna jinsi tena, linakuwa ni goli hilo. Kwa tathmini dakika 45 iko na James Samuel, Geoffrey Lea pamoja na Ali Mayai. Kwa dakika 45 tulizoshuhudia, tumeshuhudia bao moja. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tunakizungumzia hapa, goli la Yanga.
Yeah, ni goli ambalo limetokana na tendency ambayo tumeiona tangu mwanzo wa mchezo. Tuliwaona mabeki wa Yanga hasa Vincent Kisugu pamoja na Kelvin Yondani, lakini pia kiungo mkabaji Mbuyi Twite wakiwa wamepiga mipira mirefu, na inaonekana kabisa kwamba ni maelekezo ambayo wamepata kutoka kwa kocha wao kwamba wapige mipira mirefu wakiwa wametarget labda udhaifu ambao upo miongoni mwa mabeki wa Simba wa kutocheza mipira ya juu, na tunaona kwamba ni tactic ambayo inafanya kazi kwa sababu ukimwangalia Novat Lufunga position ambayo alikuwepo, kanuni ya kwanza beki wa kati akiwa anamaka mshambuliaji ambaye unamjua kabisa ni ndani, huwezi kumkabia ndani, mharas mtoe kwenye eneo, hakikisha kwamba mpira utakapokuja hawezi kucheza. Lakini ukiwa umeshindwa kukaba mpira utakapokuja na unajua kwamba ni mshambuliaji wa aina kama Amissi Tambwe, usimruhusu ageuke akuzidi maarifa na aende kufinish. Kwa hiyo ni kosa ambalo limefanywa na Novat Lufunga na Amissi Tambwe, pamoja na kwamba anaonekana ameunawa mkono, lakini hiyo sio shida yake, ni shida ya mwamuzi. It was a beautiful finish na ni kazi ambayo Amissi Tambwe ameifanya.
Ali ni goli ambalo unampa credit mfungaji kwa sababu ametumia katika zile amri 10 za mpira. Moja kati ya amri 10 za mpira ni wanasema cheza kwa faida ya timu yako, yani isaidie timu yako kwa njia yoyote ambayo wewe utaona inafaa, kwa sababu katika World Cup ule mpira alioshika nani? No, kati ya Brazil na nani? Mechi ya Argentina na nani? Of course alikuwa hero kwa sababu alifunga goli ambalo mwamuzi hakuona. Sasa ukiangalia namna ambavyo yeye huyo Amissi Tambwe alivyogeuka na mpira kanata na of course mpira ukashuka kwenye mkono, lakini mpaka baada ya kurejea kaweza kufanikiwa kuutumia mkono kuinufaisha timu yake kwa njia ambayo kwenye qualifier World Cup, kwa njia ambayo mwamuzi hajaona, na at the end of the day imeifaidisha timu yake. Hiyo ndio maarifa kwamba unaweza sometimes pia ukatumia finish wa hali.
Umesikia?
Ilitokea situation mara moja katika mechi kama hivyo, lakini of course ikainufaisha timu yake.
Umesikia hiyo?
Kama ilivyotokea labda James hapo kwa kuzungumzia upande wa pili sasa wa ambaye alitakiwa kumzuia Tambwe, Novat Lufunga.
Alafu nako shida yale mabeki wawili.
Ni kosa ambalo amelizungumza Jeff, kosa alilifanya toka mwanzo, aina mpira ambao alikuwa anatafuta.
Kwa nini wamruhusu aruke? Eh?
Tulikuwa tunazungumza hapa kwamba zile long balls zinazopigwa kule zote zilikuwa mtu ambaye analengwa alikuwa ni Norbert Tambwe tayari alikuwa na maelekezo kwa sababu uwanjani lazima atakuwa anacheza na watu.
Kwa nini wasiruke wao kwanza? Eh? Hiyo hapo nakubaliana na wewe.